Asema imeitwa subira, subira hapa akifananisha na shubiri, ule uchungu wake. Imeitwa subira kwa jina hilo la subira kwa sababu kule kupita pita kwake katika moyo na kusumbua sumbua kwake nafsi ni kama vile kupita shubiri katika mdomo. Ilmu inahitaji subira kwa sababu ilmu ni majid, ni utukufu kama ilivyoelezwa hapa. Ilmu inakupatia khashya, unyenyekevu. Ilmu inakupatia kutambulika, kuheshimika. Hakuna utukufu na hivi hivi. Ndio pale akasema Mutanabbi katika maneno yake kwamba la tahsabil majd tamran, usije ukadhani utukufu ni tende wewe unakula tu kirahisi rahisi inaingia. Lan tablugha almajda hatta sabira, yani kwamba hutofikia utukufu. Sasa tuzungumzia utukufu wa elimu mpaka uionje shubiri. Kwa kumalizia, ni kama vile watu wote tunaotakiwa kusoma tunaambiwa isbiru wasabiru, isbiru wasabiru. Elimu inataka as-sabru na inataka al-musabara. As-sabru ni kwa nafsi yako mwenyewe, lazima uwe na subira, kunyanyuka usiku usome, kuepuka yaliyo haramu. Maana elimu lazima iwe hivyo. Shakaitu ila Wakii hifdhi fa arshadani ila tarki maasi, kwamba mimi nilishtakia Wakii. Imam Shafi anasema ubaya wa hifadhi yangu siwezi kuhifadhi vizuri, akaniongoza katika kuacha maasi. Alisemaje? Inna al-ilma nuru wa nuru llahi la yuhda liasi. Hii ilmu hii ni nuru, na nuru ya Mwenyezi Mungu haitolewi kwa aliyekuwa asi. Kwenye miti mingi ile asali inakuwa ni dawa zaidi na ni bora zaidi na yenye manufaa zaidi kuliko asali iliyotoka kwenye miti michache. Baada ya kuzungumza haya, niseme Mwenyezi Mungu awabariki na atubarikie na sisi pia, na pia azidi kutuwekea katika fikra zetu kwamba kila unapozidi kusoma ndivyo unavyozidi kuelewa kwamba ulikuwa hujui, na kila unapoacha kusoma ndivyo unavyojielewa kumbe mimi ni mjuzi. Mara nyingi watu wenye tabu ni wale ambao wamegusagusa katika kusoma. Mtu aliyesoma sana anagundua kumbe mimi sijui, kwa hiyo anakuwa mnyenyekevu. Ni kama ibada. Mtu mwenye kufanya ibada kwa hakika huwezi kumsikia akilalamikia uchovu wake kwamba unajua amechoka sana, tahajudi sasa zinasumbua sana. Huwezi kusikia habari hiyo, anaficha ile ibada yake. Kila unavyozidi katika kheri ndivyo unavyozidi kunyenyekea. Ukiona unazidi kusoma, na kila unavyozidi kusoma unazidi kuwa kibri, bado hiyo ni dalili kwamba bado endelea kusoma. Na ibada ndio hivyo hivyo. Na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tujalie min alladhina istami'u qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo alikuwa ni shekhe wetu Sheikh Yusuf Kidago. Bila kuchelewesha wakati, kwa kuwa jambo letu anataka lishe kabla dhuhuri, sasa hivi